Juu ya maamuzi kuhusu uponyaji wako, kuna maeneo manne muhimu unahitaji kuyajua. Kuna maamuzi yaliyo sahihi. Unaweza ukafanya maamuzi sahihi kabisa, lakini njia ambayo umeichagua sio sahihi. Narudia, kwa wewe unayetafuta uponyaji wako katika eneo lolote, sikia hii. Ni vizuri kufanya maamuzi, lakini maamuzi yana maeneo manne. Kuna maamuzi sahihi, lakini njia sio sahihi. Anawaza kufanya biashara, ni wazo zuri. Anawaza kujenga nyumba, ni wazo zuri. Ila kujenga nyumba kwa pesa za rushwa, pesa za kuiba, sio sawa sawa. Hivi mchungaji anaenda kuiweka wakfu nyumba ambayo pesa zake zimetokana na wizi. Mchungaji ajui, anaenda kuweka wakfu pale mahali. Sio rahisi ile yale maombi Mungu akayajibu. Mtumishi mmoja ambaye anaweza kufanya vizuri ni yule mwenye roho ya unabii. Wakati anaambiwa njoo uweke wakfu gari langu, njoo uweke mtumishi nyumba yangu wakfu, anaambia nakuja, ngoja niombe. Alafu Bwana anamfunulia aliiba, usiende. Unga mkono namna hii. Ni kweli anataka kufanya biashara, lakini pesa zote kaongwa. Pesa kafanyaje? Nisaidie kutaja. Pesa kafanya nini? Kaongwa. Kapata hela yake milioni 3. Sasa anaingia kufanya biashara. Anaambia nini? Hela kaongwa, sio kapewa. Unajua kuna kupewa na kufanya nini? Kuongwa. Prrr, tumishi, maombi yako Mungu kanikumbuka kwa pesa ya kuongwa. Haujakumbukwa izee, yani zali tu la mentali hilo, lakini sio muujiza. Maana zali la mentali sio muujiza. Huyu hata ombewe namna gani akachanue, ile pesa sio halali, haiwezi kuzaa. Hivi naeleweka? Wapendwa, oye humu ndani. Wazo, mawazo, maamuzi sahihi, ila njia sio sahihi. Mbili, njia sahihi ila maamuzi sio sahihi. Yuko kwenye njia sahihi lakini maamuzi sio sahihi. Mfano ni ule mkubwa mmoja aliyekuwa anaumwa ukoma. Ameambiwa twende kwa nabii Eliya, akikuombea ukoma unaondoka. Amefika kwa nabii ambaye anaponya watu, njia sahihi, ila dhamira yake ndani, alipoambiwa nenda kajichovye kwenye maji mara 7, akasema hii hapana, hii hapana. Njia sahihi, lakini dhamira inagoma. Huyu mtu hawezi kukutana na nani? Na Yesu. Yaani anaweza akawepo kanisani, injili inahubiriwa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Hao wanaoponywa, wanaofunguliwa wameandaa imani yao, wamejiandaa kukutana na Mungu. Ila huyu mwingine ana shida ile ile, lakini aponywe akutane na Mungu. Kwa nini? Dhamira iliyopo ndani inazuilia muujiza kutokea. Dhamira iliyopo ndani inazuilia nguvu ya Mungu kumponya. Mungu akusaidie wewe, sio tu usikilize hapa, ujihoji nafsini mwako. Hivi una dhamira sawasawa ya kukutana na Mungu ambaye anaonekana mahali hapa? Kama hiyo dhamira haipo, atakupita anafanya pale. Tatu, uponyaji umeagizwa kunako majira sahihi. Ni vizuri kufanya maamuzi ya kutafuta uponyaji, lakini jua baraka za Mungu zimeamriwa kwenye majira sahihi.
Kuna mwanamke habari yake inazungumzwa Marko 5:25. Ametokwa na damu, amehangaika, kapita kwa matabibu wote, kapoteza pesa zote alizokuwa nazo kwa miaka 12. Siku akakutana na Yesu. Yesu akatangaza msamaha, akatangaza uponyaji. Swali, huyu mwanamke kwa nini asingeponywa mapema? Asingeponywa mapema kwa sababu hata Yesu alikuwa na miaka 3 tu toka ameanza kuhubiri Injili. Kahubiri Injili miaka 3. Huyu mwanamke kateseka miaka mingapi? Na Mungu alikushaandaa hilo la 4. Uponyaji, maamuzi unayoyafanya yanahitaji majira maalum ili wewe uweze kukutana na majibu, lakini uponyaji wako unazingatia, umeelekezwa kwa mjumbe maalum. A very special agent, ambassador, heaven officer. A very special messenger. Huyu mwanamke aliandaliwa kuponywa na Yesu, sio Petro, sio Paulo, sio Timotheo, sio Mathayo. Lakini aponywe katika muda maalum. Kwa hiyo ilibidi aendelee kuteseka mpaka Yesu atakapoanza kazi. Sema amen. Sikiliza, kuna watu watahangaika na mateso yao, watakuja kuponywa na huyu mwanaume anaitwa Filipo. Atawekelea mkono, atatamka neno, atapokea. Uponyaji wako, majibu yako. Ni kweli unahitaji kufanya maamuzi, lakini majira maalum. Lazima awepo mjumbe maalum. Kila nafsi imefungamanishwa na mjumbe maalum. Inawezekana huyo mjumbe atakayesababisha jambo lako, huyo destiny helper atakayesababisha jambo lako kwenda, huyo destiny helper bado yuko shule, bado yuko chuo. Baada ya miaka 3 atakuwa kazini, na wewe baada ya miaka 3 utakutana naye, na ukishakutana naye atasababisha muujiza, maajabu. Yale mambo uliyomwomba Mungu kwa miaka 10, utashangaa yule jamaa yule anakuja kusababisha jambo lako linakuwa jepesi, linafanikiwa. Piga makofi namna hii. There is a special messenger prepared for you.